Sijafuata wewe, mimi nitafuata nani? Na wewe ndio ndugu yangu. Ingawa tumechangiaga baba tu, lakini ndio ndugu yangu. Na pale mwanzo nimepokewa kwa baba vizuri kabisa. Nikaona hapa vizuri, msaada wangu ni wewe kaka yangu. Mambo yangu yameyumba. Nimekuwa sasa kama yule mlinzi sasa. Nalala na viatu na muda wote macho yangu lazima nifungue nione mbele. Alafu yenyewe kabisa ndio maana unakaa unafikiria baba yangu yupo, nishamuomba sana mtaji. Ndio nikija kwa ndugu yangu kama hivi, napenda kujishughulisha, ila ndio mambo yamekuwa mabaya sana. Kwa hiyo hili ni swala ambalo tukae chini tufikirie ni nini, na wewe ndio kunisaidia mimi.
Unajua nini Malingo?
Mimi na wewe baba moya.
Ngoja kwanza. Udewe shida yako Malingo, umeona bwana? Yaani ukija na shida yako basi mtu asiwaze chochote, asifikirie, akusaidie tu. Yaani tatizo lako la muziki wewe inakuharibu. Yaani muda wote unajijua kama kuna stage basi unaimbia wadau wanakuja kukutunza. Nisikilize Malingo. Huu maridadi tu ndugu yangu. Umeona mimi mwenyewe nina shida za kutosha tu hapa nilipo.
Sasa mbona kila siku unavaa suti hizi afu ndio kama wale wanaovaga zile suti kidogo maisha yao yako vizuri.
Wale ni wale, mimi ni mimi. Hii nguo tu. Wala usije ukanifikiria tofauti.
Zinatengenezwa hivi hivi ujue.
Sawa, lakini wenyewe wale kwa tofauti na sisi. Hizi ni nguo tu. Malingo, nisikize nikwambie kitu kimoja. Wewe ushakuwa mtu mkubwa, kama kuhangaika umeanzia Kongo mpaka hapa, uongo?
Sana.
Sasa wewe unapokuja kwangu tu mimi kunipiga mizinga, na mimi na familia. Mimi sasa hivi na wiki ya pili nimesimamishwa kazi. Ndio hivyo mimi sina kazi, kazini kule mimi nishafukuzwa.
Ah, kwani jua nini, jua nini?
Shughuli zetu, unajua shughuli zetu za IT. Serikali sasa hivi imepiga marufuku IT kupakiza abiria. Nimepewa gari mimi kupeleka Tunduma. Kufika Mlandizi hapa nimeona abiria, nimepakiza nyomi namna hii. Nimekamatwa. Sina kazi. Mwenye tajiri gari yake imekamatwa, mimi mwenyewe nimewekwa ndani, leseni yangu imechukuliwa, sina kazi yoyote ndugu yangu na nimetolewa kwenye ile kampuni.
Ah, pole sana mkubwa sasa.
Ndio hivyo. Sio pole mimi tu, hata wewe.
Sasa wewe njoo hii imeniuma, njoo usione watu kwenye msiba wanalia sana. Njoo yule mtu anamtegemea yupo tena.
Lakini mimi unajua muda mwingine nakaa nafikiria.
Sio kama anampenda sana.
Umesikia, sikiza mdogo wangu. Kuna muda mwingine mimi nakaa nafikiria. Yaani naona kabisa hii shida zote tunazopata sisi kuhangaika kufanyaje, shida ni baba. Yaani mi baba mimi ninavyoona 100% baba sasa hivi kama kasharogwa na ule mama.
Baba anachangia. Na yule mama eh?
Si umeelewa? Kasharogwa kwa sababu mimi Malingo sikufichi. Yule mama sasa hivi baba kule anajenga Iringa.
Ah.
Sijui umeelewa? Yaani baba sasa hivi kawa kama mwenyeji wa Iringa, vitongoji vyote, vijiji vyote anapojua Kidamali, si wapi. Umeelewa?
Njoo unaanza kunifungua macho.
Acha hivyo, mama yule kanunuliwa shamba heka 16 mjini.
Ah.
Yule mama kanunuliwa ng'ombe 36.
Sasa njoo umefungua macho, meona mbele.
Mmoja kafa amebakia 35. Si umeelewa? Yule mama aseme jambo gani kwa baba asisaidiwe? Hata male mama hajawahi kusaidiwa hivyo kwenye kijiji chao. Mbona bwana ukienda mpaka sasa hivi Lukose ti mpaka bati linang'oka namna hii. Lakini male mama wewe ukienda kwao Lukose mpaka sasa hivi bati liko ti linadondoka. Hamna kitu. Ti giza. Na wakati miji ndio inaendelea sasa hivi kule giza.
Ujue kaka.
Malingo sikufichi. Tujitahidi kadri uwezo wetu tumnasue baba kanasa.
Tena njoo kanasa na ulimbo.
Yule mama sio mzuri yule.
Sio wimbo huu super.
Umeelewa? Mimi fikiri time unajua umri wangu mimi na wewe, mimi sikazi ni mkubwa yule mama yule. Umeelewa? Sema namheshimu kwa sababu ndo mke wa baba. Baba kashachagua. Lakini anachomfanyia baba sio sawa.
Sio vizuri.
Baba anajenga nini nyumbani? Hebu niambie wewe.
Hakuna
Mlilingo kuna nini? Mimi juzi juzi nimeenda kwenye 40.
kitu.
Umeona bwana? Ilipofika usiku muda wa kulala. Malingo aibu. Aibu baba. Aibu nimelala namna hii. Jongoma.
Mvua imenyesha au? Maana ikinyesha mvua ndo bana.
Unalala wapi? Malingo baba kashaharibu. Unalala wapi?
Sasa unajua nini? Kaka, mimi nataka nikwambie kitu. Macho yangu mimi nimefungua nimeona mbele. Alafu nikajiuliza tena nikafungua macho nikaona mbele zaidi. Nikimfuata mimi baba kwenda kumsanua hii issue, atajua mimi Mkongo, nimetokea Kongo ndo na chembe chembe labda za uchochezi, ugomvi kwa sababu mavita kule.
Wewe
Nifuate wewe afu wewe ukiwa unamwambia maneno mimi nafanya hivi. Kama lefa anapeta.
yani kama unatoa singo vile.
Na beta tu.
Nisikize. Yule wewe mimi niachie mimi.
Eh?
Yule niachie mimi.
Kweli eh?
Wewe niachie mimi, ananijua.
Sasa njoo hiyo ya kufanya sasa.
Anaujua mdomo wangu mimi.
Mimi nitakuwa na beta tu, mimi na beta tu.
Umeona?
Toko beta. Ngombe toko beta ya muziki. Mimi nitakwambia lela lela lela. Alafu unajua kitu
Ufunge milango. Natoka.
kingine, wewe unakuwa unatia maneno. Mimi nakuwa na beta tu. Unajua kama kwenye mpira ile lefa.
Malingo yule mzee wewe niachie mimi nitoka habari yake. Mimi tokea nasoma mimi ndo nilomsumbua. Katika watoto wote mimi ndo nilomsumbua.
Wewe ndio bwaga bwaga mwenyewe unabwaga maneno.
Alilipa ada mara mbili yule.
Ha?
Umesikia?
Lakini sasa bro.
Sasa mimi ndo naenda kwa mzee.
Fanya basi hata mpango bro.
Malingo, wewe uelewi. Ukiona turubai ujue kuna msiba au sherehe.
Baba. Baba. Naita muda wote kumbe umekaa hapa mzee wangu.
Si ulikuwa unakuja au?
Wapi?
Hapa.
Sasa mimi najua kama uko hapa mzee wangu.
Ulipokuwa unaita, ulijua niko kule.
Ah, shikamoo.
Salama, karibu.
Ah, sawa. Sawa.
Salama.
Naona kula nyuzi.
Eh. Maana toka nasikia tu baba, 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 nini shida?
Eh. Ah, si nimekuita babangu bwana. Vipi? Mbona kuko kimya mama? Hayupo.
Ameenda dukani kununua mabati ya kujengea.
Mabati? Wapi?
Iringa. Wewe hujui kama mamako mtu wa Iringa?
Ah, najua kwa hiyo unajenga Iringa.
Eh.
Mlilingwa.
Sasa baba, Mlilingo unapaona palivyo. Hali duni. Eh bwana, hali bado kule hakujachangamka. Huku mimi kwa wakwe zangu. Kwa hiyo wewe unakereka.
Baba, mimi nasema kitu kimoja na bahati nzuri mama hayupo. Mimi naomba leo nikuchane.
Mie umekuja na wembe?
Eh. Si yeye na wembe na kuchana na mdomo.
Wewe.
Sasa ndio baba, hivi baba wewe. Kwani mbona siku hizi mimi sikuelewi? Eh? Mzee wangu, mbona mimi sikuelewi?
Sasa unielewi, ngoja kwanza twende pole pole.
Shida nini? Eh.
Unielewi, kuna siku nilisoma taarifa habari nikawa natoa habari nzuri ama vipi?
Sio taifa habari baba. Kwani umerogwa nini na Iringa wewe? Eh? Baba Iringa umerogwa nini na Iringa?
Kulogwa?
Nyumbani umepacha mazingira yale, lakini wewe Iringa kila kitu Iringa. Mara kujenga bati, mara sio kujenga godown, mara sio ng'ombe, mara sio nini baba?
Kwani hapa mmejenga nyie?
Umejenga wewe.
Wewe unafanya kazi wapi?
Mimi naongea mambo ya Iringa bwana, mambo ya kazi yanahusu nini baba?
Wewe una kazi?
Ah, baba mimi nakuambia ukweli, unachofanya unayumba.
Mie wewe.
Yaani kama ungekuwa msela wewe, watu wanasema wewe unachochola.
Aha.
Sio umeelewa? Huwezi kuwekeza Iringa tu wakati nyumbani kuko vile. Vitu vyote mali zote unapeleka huko tu kwa mama bana. Mama wenyewe wa juzi juzi tu.
Hata ngoja kwanza, ina maana Iringa mimi hapa nusu.
Miaka mitatu tu ndo kuna kuhusu baba.
Hii mke wangu yule.
Sawa ndio, lakini ndo uwekeze mali zote Iringa bwana ukweni.
Wewe unatakaje?
Wewe una watoto.
Alafu
Mimi nisingehangaika kutafuta kazi mimi.
sasa mimi na kiwanda.
Ha, so una kiwanda ila wewe baba una channel, una watu wengi unafahamiana nao, mimi rahisi kuniunganisha kwenye kazi.
Wewe ufahamu na watu. Toka unasoma darasa la kwanza mpaka form 4 mpaka chuo. Unajua na watu wangapi wewe?
Wote watu.
Mpaka wengine walimu unawajua.
Sasa ukinijua na mwalimu unafikiri mimi nataka nifungue nani tuition?
Sasa mimi nikusaidieje wewe?
Sikiza baba, baba sikufichi, mimi nakwambia ukweli, yani wewe umerogwa.
Na nani?
Huko huko na mambo hayo unafanya wao, hata kwetu sisi yapo, lakini naona imezidi sana kwa upande ule wa pili.
Wapi? Kwa hiyo wewe unatakaje?
Baba, ninachotaka mimi kwanza tufanye kikao cha familia yako, cha watoto wako. Kwa sababu kwanza umeniletea mzigo. Yule mwanao wa Kongo yule imekuwa kwangu na kama ndo kuna ukumbi. Kila saa niomba hela tu, kila saa niomba hela tu.
Nimemwita mimi, nimemleta hapa.
Umeelewa? Sasa sikaja kwa mzazi wake.
Sasa wewe kero yake yule nini?
Kero kuniomba omba hela kama bwana sawa ndugu yake, lakini mimi ndo na hela.
Wewe si ndugu yake? Akaombe wapi sasa?
Wewe ulinipa hela nimpe mwanao?
Kwa hiyo mimi nikupe hela wewe afu wewe umpe yule. Si bora nimpe moja kwa moja?
Eh. Ah, sasa baba mimi nachokuomba bwana, mimi nahitaji kikao. Tufanye kikao kama mbwai mbwai. Tujue.
Mwenyekiti wa kikao hicho nani?
Mie.
Wewe kuwa mwenyekiti mbele yangu wewe. Unakuwaje wewe mwenyekiti?
Mimi mwenyekiti mimi na mimi ndo nitashughulikia kikao chote hapa tujue mbivu na mbichi. Tumechoka sisi bwana. Tunaishiji bwana kama tuko nchi za nje, wakati tuko kwenye nchi yetu. Wewe baba yetu ujue bwana, natakiwa utusaidie. Wewe unayumba sehemu moja bwana.
Mtafute, nisikilize nikwambie. Mtafute mdogo wako kwa chini, kaa naye, sema naye.
Niseme naye kuhusu nini?
Kama anakuomba anakuomba wewe.
Tunakuja kusema wote hapa. Uwanja huu si nyumbani hapa.
Sio kwenu hapa.
Ndio nakwambia uwanja huu.
Mkitibua na muandikisha mama yenu nyumba.
Hey.
Inakuhusu wewe hii?
Labda uandike na peni nasemaje?
Wewe inakuhusu? Uliwahi kununua hata nini msumari hapa?
Wewe kusubiri kikao.
Unaleta mbwembwe bwana. Wewe unajitia kufa akatukuzimia unaogopa. Nyumba inakuhusu nini wewe? Mimi niache kumpenda mke wangu nikuendekeze wewe? Wewe nani? Wewe ushawahi kuleta hata msumari hapa? Hii mali yangu. Kila ninachokifanya mimi nafanya kwa akili zangu. Nataka kunifuata kitu gani bwana? Tafuteni vyenu. Watoto gani hao? Mnakaa mnanisumbua, mnanisimanga.
Mume wangu.
Mnanisimanga kwa mali yangu.
Mume wangu basi, basi tena.
Ndio nini sasa?
Hey. Mbona hivyo?
Iringa, Iringa, Iringa kuna nini? Iringa kuna kosa gani? Iringa sio mkoa wetu wa Tanzania.
Mume wangu unaongea mpaka nahisi ukadondoka.
Wananichosha. Eti kumbe wanakaa wananijadili. Ingekuwa sheria inaniruhusu mahakamani moja kwa moja. Na wakataa wote wale. Ni dharau.
Mume wangu kwa kosa lipi? Eh? Wale ni watoto wako.
Mtoto gani atambui kama mimi babake?
Mtoto anapokosea unatakiwa uongee naye taratibu tu, anakuelewa. Sasa mambo ya mahakamani tena na Kama unaona kuna jambo ambalo labda mnapishana Kiswahili, niambie, hata mimi nitakaa nao chini nitaongea nao.
Wale sio Kiswahili hata Kiingereza tungepishana. Sio umeelewa? Kwa akili zao zilivyo. Wao si washatiana ujinga huko. Eti wanakaa, wananidadisi, wananijadili. Mimi wakati nafanya kazi, wao walikuwepo.
Kwani shida ni nini mume wangu?
Wao kwenye akili zao wanadhani shida ni wewe, lakini kumbe shida ni wao.
Usilembe.
Mimi nimekuambia tangia kule.
Yaani wewe usiwe boya boya, mimi nisikize Malingo, mimi ndo kaka yako.
Mimi nimekuambia tangia kule, mimi nabeta tu. Nabeta.
Yaani mimi ninachokiongea na wewe unga mkono, haiwezekani. Nasikiliza nikwambie kitu kimoja. Tusipoongea ukweli tutapoteza haki zetu. Sisi ndo watoto wa mzee huyu, mzee Sumaku.
Alafu yule mama ndio akaja kuvuna wenyewe kwamba kwenye mavuno haya ni miaka mitatu tu mzee kabadilika hadi akili yake.
Mnaelewa? Miaka mingapi? Miaka mingapi mpaka male? Umeelewa? Malingo. Na hasira, yaani na hasira.
Taratibu sema
Yaani leo baba na mchana live kama rafiki yangu.
ndio tunakwenda kuongea pointi tu.
Hatu umeelewa? Yaani tung'ang'anie mpaka kama ifika time kama vipi tugawane tu.
Ndio kila mtu amefeli mwenyewe.
Tugawane mali, gawa akifeli kwa mke wake atajua yeye mwenyewe. Tugawane ingawa hajafa lakini mnadai urithi mapema.
Mapema tu.
Yaani mke wangu, katika maisha kitu cha msingi ni upambanaji tu, hakuna kitu kingine.
Nimewafanya nini mimi mpaka?
Odi odi.
Pambana tu na maisha.
Odi.
Karibuni wanangu.
Odi odi.
Karibuni.
Odi.
Karibu, karibu.
Ah, mama kaa hapo hapo. Mimi naongozwa na mizimu, kaa hapo hapo usijali. Kaa hapo hapo. Mimi nitakaa kiti hapa. Odi.
Karibu mwanangu, njoo ukae hapa.
Ah.
Weka.
Kaa mama. Unafikiri tunakaa sana? Tumekuja jambo letu moja tu, tukimaliza tunaondoka. Umeona?
Kunywa nini wanangu mkao?
Ah, mama kaa tu. Hatui chochote.
Wewe.
Tulia.
Wewe achana nao bwana wao.
Mama, naweza nikasema mguu huu wa kwako wewe au ujio huu. Nataka nikuulize swali hili moja. Nisamehe lakini. Nataka nikuulize mama, mganga unaomtumia ni wa kitabu au wa tunguli?
Maka tusije tukampoteza mzee wetu afu tukajua tunaanzia wapi. Kitu kikinuka kabisa tunajua kabisa tunaenda kwenye tunguli au kwenye kitabu.
Mama, ni yupi kati ya wawili?
Ndio hivyo seme tu.
Sasa mwanangu, ukisema maneno kama hayo mimi nakuwa sijakuelewa. Una maana gani wewe kuniambia mimi maneno kama hayo?
Mama wewe ujue mtu mzima ushaelewa, sema unataka kukwepa kwepa tu.
Mkubwa, mkubwa, chana, chana.
Yaani kwa kifupi baba yetu anazidi kuchochora, yaani anapotea. Hatuelewi. Huyo mganga uliomloga umemloga katika staili gani ambaye sisi tumezunguka tumeshindwa. Sasa sisi hatutaki kuzunguka sana. Mimi na mdogo wangu tumeshakaa na tumeshaelewana na tumepita pita kidogo kwenye wanaojua sheria ya mdomo, umeelewa, tukajulikana sisi tuna haki. Kwa hiyo hatutaki tuwe na msemo ule baadaye umekumbuka shuka kumekucha. Sisi hakuja kucha tumekumbuka shuka.
Mapema sana.
Tunachotaka sisi na tuna haki ni bora mali tukagawana mapema, baba yetu ajafa tukagawana mapema kuliko mali zote zikapelekwa Iringa. Na sisi tunamkoa mama. Sio hivyo mama. Baba yetu sasa hivi amekuwa haeleweki. Mali kila kitu kiuliza Iringa, ng'ombe Iringa, mabati Iringa, kujenga Iringa, mashamba Iringa.
Mbuzi Iringa.
Kwa hiyo mume wangu, wewe ndio kweli unakaa unani.
Bado lami tu. Si ndio?
Kwa hiyo kumbe ngoja kwanza, ngoja kwanza.
Nikwambie kitu kimoja. Sawa.
Anaifanya mpole.
Maliza kusema.
Sisi tugawane tu.
Maliza kusema. Mpe nafasi mamako aseme.
Kwa hiyo kweli mume wangu unakaa na watoto unawaambia kwamba mimi nakuloga?
We mama wewe, huyu hajatuambia, sisi tumefungua macho yetu tumeona mbele. Tumemwona mzee anachochora anaenda pabaya. Nyumba ya mama yako ilikuwa imekaa vibaya akajenga. Kazi kutuonyesha kwa picha nyumba ya bibi yenu Kuiringa. Sijui mashamba eka ngapi, sijui makondoo, mang'ombe. Punguza bwana, punguza bwana.
Nikuulize Malingo. Ngoja tukishagawana wewe utakaa hapa wewe. Hapa.
Mimi anakaa ile ya Mbezi kule.
Ya kule. Mimi niache mwenyewe hapa. Na kabla hadi ache wewe.
Hapo wewe. Wewe kwa sababu ndio unajua kupambana.
Ushachagua Mbezi. Wewe niache mwenyewe na kama mwenyewe hapa. Na ulipoikuta gari ndio unaiacha nyumba hiyo hiyo.
Hakuna shida, tutafidia hata kwenye mashamba.
Sawa.
Mke wangu, nisikilize mimi. Mimi si ndio mumeo? Hawa si wamekaa kikao chao? Huyu mtoto kazaliwa Kongo, huyu kazaliwa Ngerengere.
Baba yangu wewe.
Sawa eh?
Baba yangu wewe.
Sasa kikao changu mimi na wewe kiko hivi kwamba wewe mie ndio mumeo. Kukusaidia ni haki yangu ya kimsingi. Naanza na kitu cha chini kabisa.
Kwa kutengeneza, kwa kutengeneza.
Tunaanza na gari. Gari mpelekee bi mkubwa Iringa.
We!
Sawa? Mimi ndo naamua kadi inasoma jina langu haina jina la mtu yoyote.
Itafika
Sawa sawa? Hilo mosi.
hiyo
Nyumba ya Mbezi. Nyumba ya Mbezi ni mali yako.
Njoo ya kwangu mimi sasa.
Sawa eh?
Mzee mu.
Hii hapa hii itakuwa ya kwangu mpaka nikifa, nayo itakuwa ya kwako. Wewe una miaka mingapi?
42.
Unahitaji kulelewa bado? Wewe una miaka mingapi?
35.
Bado unahitaji kulelewa?
Sasa si ndio lakini kwa baba yangu.
Huyu mimi hajaniloga, ni ya safi, hairogwi.
Tuma maoni yako kuhusu kipindi hiki kupitia mitandao yetu ya kijamii, Facebook ITV Tanzania, YouTube ITV Tanzania.
ITV Daima, Super Brand Africa Mashariki.